Zingatia mashabiki, unajua mashabiki wa Simba ni mashabiki bora. Yeah. Mashabiki bora kwa mwaka huu wamepata tuzo. Kwa hiyo tumezingatia mashabiki. Nyuma hii jezi
Sogeni huko sasa, nyie sogeni huko.
ina kapu la magoli.
Okay, kapu la magoli.
Kapu la magoli, ina vuvuzela, ina mambo mengi, lakini atakuja nisimalize uhondo.
Mbona mrekodie kwa hivi?
Atakuja kuihadisia designer wetu wa mwaka huu.
Hao wote ni mashabiki maarufu wa Simba.
Ndio, Simba wanajivunia kuwa na mashabiki bora nchini Tanzania.
Sasa hivi bwana. Sasa tumeona jezi ya blue ina kama ina vifungo mbele.
Jezi ziko hadhi, hizi tunapelekea Bwana Mwijaku DC aweze kuvaa na aweze kuihadisia vizuri DC.
Kwa hiyo hivi tunavyozungumza tayari Tanzania nzima itakuwa ishapatikana jezi.
Of course hizi jezi zote ziko Mwanza tayari zipo, Kigoma zipo, Arusha zipo, Dar es Salaam Kariakoo zipo. Kwa hiyo jezi hizi tumezisambaza Tanzania nzima ili mashabiki wa Simba wavae na wafurahi.
Watu wameona jezi, kuna kofia labda scarf kama ilivyokuwa ngombe zenu Simba.
Vitu vyote vitakuwepo, vitu vyote vitakuwepo, lakini leo tumelonji jezi, kesho tutalonji kitu kingine na kesho kutwa tutalonji kitu kingine.
Wana Simba washindi wao.
Lakini wana Simba wamepata mtu sahihi. Nimeleta mzigo kwa wakati kama tunavyoahidi, na wana Simba wakitoka tu hapa Mikumi, kila mtu akienda hapo Morogoro kwa Wile Fashion atapata jezi ya Simba. Yeah.
Vipi lakini mapokezi umeyaonaje kwa mashabiki wa Simba?
Maoni yao.
Mapokezi ni makubwa kwa sababu jezi ni nzuri, jezi zina ubora.
Ndio.
Yeah. Na sasa hivi niko Mikumi hapa.
Maoni yao.
Kwa hiyo sisi hapa tuna concentrate kwenye mpira. Kwa hiyo
Kwa hiyo hapa Dar es Salaam sasa hivi zimeanza kuuzika mpaka
of course madukani sasa hivi Sandaland jezi zipo, klabu ya Simba pale jezi zipo, lakini sio hapo, tuna mikoani pia jezi tumeshasambaza tayari.
Only one. Bei wanauliza huko.
Bei nafikiri msemaji atakuwa ameshatoa.
Bei ni ile ile ya siku zote.
Yeah, bei ni ile ile.
Shukrani sana.
Asante.
Ahmed Ally, umezindua jezi mpya za Simba kutokea msimu wa mwaka 2024 2025. Kwako wewe naamini uliziona, lakini kabla hujapata maoni kutoka kwa wananchi, kwa wana Simba wengine, unaona jezi ya na ubora wake umeridhika?
Tumetimiza malengo ambayo tuliyakusudia, lakini tumetimiza malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea ya kufanya uzinduzi katika mbuga ya wanyama ya Mikumi, na kila kitu kimekwenda vizuri, na hatimaye jezi rasmi ya mnyama sasa iko mikononi mwa wanasimba wenyewe. Kwa upande wangu jezi nimeziona ni jezi bora sana. Kila mmoja ana nafasi yake ya kusema ipi ni jezi bora kwa upande wake, lakini nimeziangalia jezi zote za safari hii zote tatu, na niseme tu ya kwamba ni jezi zenye ubaya ubwela mwingi kweli kweli. Ni jezi za kiwango cha hali ya juu mno, matirio yake iko standard haswa haswa, na ni jezi ambayo ina uwezo wa kumpendeza kila mtu. Kwa hiyo kilichobaki hivi sasa ni wanasimba kwenda kununua jezi zao. Baada ya uzinduzi huu, jezi sasa inapatikana katika maduka yote ya wauza jezi. Kwa hiyo anayehitaji jezi mpya ya Simba kuanzia muda huu, akifika Sandaland anapata jezi yake, akienda Vunja Bei anapata jezi yake, na hata kwa wauzaji wadogo wadogo nao vile vile wana jezi mikononi mwao.
Bei ya jezi hizi itakuwaje?
Bei ni shilingi 32,000 kwa bei ya jumla, na kwa wale ambao wameweka oda mwanzoni bei ya jumla inakuwa ni shilingi 32,000, lakini kutokana na gharama kuwa kubwa za uendeshaji, bei ya jumla kwa wale ambao wataweka oda kuanzia sasa ama watanunua kuanzia sasa, bei ya jumla itakuwa ni shilingi 34,000 na bei ya rejareja itakuwa ni shilingi 42,000.
Yaani bro una naniliu sana chief.
Ukiangalia kuna ongezeko la shilingi 2,000 kutoka bei ya msimu uliopita kuja bei ya msimu huu, na hii yote ni kwa sababu ya ongezeko la gharama, lakini vile vile masuala mazima ya tayari walishaweka oda na wauza na wafanyabiashara kadhaa walishaweka oda. Wale ambao waliweka oda mwanzoni bei inabaki hiyo hiyo, yani kwamba wanachukua mzigo wao kwa bei hiyo hiyo ya 32,000, lakini watakaoweka oda kuanzia sasa itakuwa ni shilingi 34,000 bei ya jumla.